Hali gani mtazamaji wa Manara TV? Karibu sana tuzungumze michezo, na leo niko na mkurugenzi wa Manara TV Haji Sunday Manara. Nataka tuongee naye machache, lakini kubwa ni kuhusiana na mchezo wa klabu bingwa Afrika Young Africans dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao utafanyika kule DRC Congo. Haji Sunday Manara, asalamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah. Bwana, tukianza moja kwa moja, nataka kwanza tuzungumze kuhusiana na kundi ambalo wapo Yanga, lakini pia nafasi ambayo waliopo.
Kundi la Yanga nilisema toka wakati yanatangazwa ni kundi gumu. Tuliopangwa nao kwa maana ya tutakaocheza nao kesho, Mazembe wana historia kubwa Afrika, washashinda Champions League mara kadhaa. El Hilal hawajawahi kushinda Champions League, lakini washashinda baadhi ya vikombe vya Afrika, lakini hata huko ni Champions League washawahi kufika mpaka semi final. MS Alger hali kadhalika hawajashinda, lakini ni timu iliyofanya vizuri kihistoria na wana historia kubwa vile vile kwenye mchezo wa mpira wa miguu Afrika. Kwa hiyo kwa records za wenzetu, kwa vyovyote vile sisi tumepangwa kundi gumu.
Okay, pia tumeona Yanga imeshapoteza michezo miwili nyumbani, lakini pia hata ugenini. Pointi 6 wamezipoteza, na kesho mchezo mwingine dhidi ya TP Mazembe. TP Mazembe ambao nao wao wamejiandaa vizuri, na pia nafikiri hata kesho wamesema kwamba mashabiki wanaingia bure. Labda mchezo wa kesho unauonaje kwa Yanga? Utakuwa ni mgumu kiasi gani kwao?
Kwanza mechi yote ya Champions League hakuna mechi nyepesi, hasa kwenye level ya group stage. Hiyo la kwanza. Lakini kama nilivyokuambia, Mazembe mara mwisho tuliwafunga pale kwenye Confederation, lakini wana records kubwa kutuzidi by far. Shashinda ubingwa wa Afrika I think namba mara tatu. Kwa vyovyote vile mechi itakuwa ngumu. Wana point moja, sisi hatuna point. Wanacheza nyumbani, huu ni mchezo wao wa pili nyumbani. Kwa vyovyote watakuja kwa nguvu, spirit kupata points tatu. Kwa hiyo mechi kwetu haitakuwa nyepesi, ila ukiachana na hizi lugha za kawaida za mpira, unajua mpira dakika 90, mpira nini, ila tunayo nafasi ya kupata matokeo. Vitu viwili tu vizingatiwe. Hii ni mechi ya kufa au kupona kwa wachezaji na benchi la ufundi. Hatuhitaji faraja, tunahitaji ushindi. Unajua watu wasema watu fariji, hatuhitaji. Sidhani kama Yanga anahitaji faraja, inahitaji kushinda kuliko faraja. Lazima wachezaji wacheze kwa discipline kubwa, wacheze wakijua wanaenda kucheza na mwanamume mwenzao. Fighting spirit yao ionekane kwenye body language. Yaani unajua timu pale zinapokaguliwa pale, wengine huwa tunajua hawa wakoje leo, jinsi unavyowaona ile. Tusipopata matokeo walau tupate sare, tusiposhinda walau tupate sare. Kwa nini? Tutakuwa na mechi mbili nyumbani ambazo kama tutapata sare, ukichanganya hizo mechi mbili ni point 7. Chochote tunaweza tukafanya kwenye mechi ya marudiano against Hilal. Lakini tukipoteza ni mara chache sana ku come back kwa mechi tatu zilizofuata. Lakini ile draw ya away, kumbuka ni draw ya away, sio draw ya Tanzania, away Lubumbashi, itatupa angalau sasa hapo ndio faraja. Faraja. Lakini tunachohitaji sio faraja, tunachohitaji ushindi. Wachezaji wetu Waingie wakijua nyuma kuna watu zaidi ya milioni kati ya 25 mpaka 30 ambao wanawapenda, wanawatarajia na wanawaamini. Kujituma, kujituma 100%, yani sio 50-50. Mechi ya kesho haihitaji 50-50 kwa kila kitu. Tuzingatie maelekezo ya walimu wetu, lakini tukijua ushindi wa kesho utaistua Afrika. Heshima hii kwanza hawatapewa washabiki, hawatapewa viongozi, hawatapewa technical bench, wataanza kupewa wao. Ningetamani nione Yanga niliyoizoea kesho, nione Yanga ile ile, ile Yanga, ile Yanga, Yanga.
Yanga ile ilikuwaje na Yanga hii ikoje?
Kuna tofauti kidogo. Mechi 5 tumecheza hapa, tumeshinda mechi moja, tumepoteza points 4. Kuna kitu nakiona hakipo sawa technically. Mimi sizungumzii mambo mengine ya nje ya uwanja. Kuna ile Yanga ile kwamba wanashinda, unatangulia, wanarudisha, wanakupiga. Marking zone yetu ya hatari. Kwa hiyo naitegemea kuiona kesho na ita prove wrong kwa watu ambao wanadhani sisi tushapotea. Wachezaji ni wale wale. Miezi miwili nyuma tumeshinda Toyota South Africa, tumekuja hapa tukacheza vizuri mechi ya Ngao ya Jamii, tukacheza vizuri wiki ya wananchi, tumeshinda Ngao ya Jamii, tumeanza vizuri sana ligi. Imetokea, huwezi kujua, wakati mwingine ndo mpira, lakini lazima turudi sasa, tuseme tu ndo mpira, ndo mpira, tutabaki pale pale. Kwa hiyo ni jukumu la kwanza la wachezaji, na nimepata taarifa kwamba waliokuwa majeruhi wanaweza karudi kesho. Naambiwa Khalid anaweza kawepo na wachezaji wengine. Itatupa nguvu zaidi, itatupa nguvu. Mimi naamini tutashinda. Bahati mbaya sana nasafiri mchana huu kuelekea Mbeya kwenye shughuli za Mheshimiwa Spika Dr. Tulia, lakini kama isingekuwa, unajua wakati mwingine unapanga hiki mambo yanaingiliana hiki. Lubumbashi sio mbali, Kenya Airways, Ethiopia Airlines, naweza kuondoka hata jioni, usiku au jioni ukafika kesho kuangalia mpira, lakini na shughuli ya mama yetu, dada yetu, kwa hiyo nitaangalia nikitokea Mbeya, lakini naamini tutashinda na nawatakia kila la heri wachezaji wetu, benchi la ufundi, washabiki walioongozana na timu, viongozi na wananchi wote popote walipo. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo.
Okay, amina inshallah. Lakini pia nilikuwa nataka tuzungumze kuhusiana na usajili wa Israel Patrick Mwenda ambaye alikuwa ni mchezaji wa Simba na Yanga wamemsajili juzi. Labda usajili huu kwako unauonaje?
Best signing, kwa sababu unajua kuna wachezaji ambao tayari wako kwenye wanacheza, yani kuwaleta kwenye kikosi hiki, mara kuna majeruhi, mara hivi. Nadhani wamezingatia hilo. Ukizingatia ni local player. Nilimuona vizuri wakati akicheza KMC, nimemuona akicheza Simba, nimemuona kwenye baadhi ya mechi na Singida. Ni fullback nzuri, overlapping defender, fullback anafanya safari zake, marking yuko vizuri na anaweza akaleta mchango mkubwa kwenye kikosi chetu. Mi kwangu, ukizingatia ni local player, sina mashaka hata kidogo. Wale ukitaja kikosi bora cha Tanzania cha muda wote, namba 6 utazunguka utampanga mtu anaitwa Gilbert Bahinya, alikuwa captain pia. Huyo alitokea Simba.
Ndio best na shining yake yote imeanzia Young Africa. Simba kacheza ndio, lakini umaarufu wake ni Young Africans.
Upatia Yanga.
Kakaa kwa miaka mingi pale, akicheza yeye na Prime Juma, wakati mwingine yeye na Sunday Manara, wamecheza pale. Hatari ilikuwa Yanga hiyo ndio ilikuwa ya balaa. Gilbert. Nende kwa haraka tu. Mchezaji mwingine 80s hatukuwa na mambo mengi ya watu kuhamahama kutoka huko na huko. 90s Simba walikuwa na mchezaji wao anaitwa Method Mogella, akasajiliwa na Yanga. Simba pale alicheza misimu miwili, Yanga akacheza misimu mitatu. Best Method Mogella, fundi, anaitwa fundi 456. Hizi namba ukimpanga Method utasahau. Alikuwa anacheza na Kimanda Abu Sentafu mbele yao kwenye Bamba. Hiyo nakwambia 94. Nani na doubt? Utasemaje mchezaji kutoka Simba kuja Yanga wa biashara? Wengi hawafahamu historia. Sitaki kuwataja na wengine na wengine na wengine. Lakini leo performance ya Chama ya sasa hivi una question. Yaani mfano hai tunaye Clatous Chota Chama. Mimi nikiangalia mpira sasa hivi Yanga naangalia kwa TV au niende uwanjani, ule mpira tukiupata Yanga huwa napata tumaini kubwa ninapoona umefika kwenye miguu ya Clatous Chota Chama. Yaani anavyocompose, anavyodribble, anavyodash, anavyotengeneza space ni hatari. Tusemaje wachezaji wanatoka Simba wako. Chama akishika mpira wewe uko kwenye TV, hata kama mshatangulia kufungwa unapata matumaini. Anything can happen. Vipi hawa watu? Kwa hiyo hii mambo ya kwamba katoka Simba katoka nini, si. Hata wao kuna wachezaji kadhaa wametoka huko wameshindwa. Kevin Yondan performance yake kwa Simba ndo Yanga ni kielelezo kingine hicho. Kevin stopa la nchi, nani anamweza? Ana nguvu, ana akili, ana mbabe, ana kila kitu. Wakiswitch pale na Nadir Karva. Hawa watu wanaozungumza ni kwa sababu ya mihemko, na wakati mwingine sisi washabiki tupunguze hisia, tuwaunge mkono viongozi wetu na technical bench. Wao wameona wanamhitaji Israel Mwenda. Wajibu wetu sisi sio kuanza kuzungumza maneno ambayo yatamvunja nguvu, kumpa nguvu, kumkaribisha aje awakilishe timu yetu. Kesho na kesho kutwa Israel Mwenda akiwa ndio namba 2 au namba 3 bora, tutatia ulimi wetu kwa. Mimi naamini Israel ataweza kufanya vizuri na ni mchezaji vizuri, tumuombee tu asipate majeraha yatakomfanya akae kwenye mbao ndefu, lakini kwangu ni fullback mzuri na anaweza kuongeza kitu ndani yake.
Okay, kuna tetesi nyingine pia kuhusiana na Pa Omar Jobe naye kutua Jangwani.
Omar Jobe ni nani?
Mchezaji alikuwa ni mchezaji wa Simba.
Omar Jobe anacheza mara sijui kweli, sijui mimi, sijui yani sisi, mbona Israel nimesema nayo sijui ni nani anacheza mangapi, namba 5, namba 4, namba 2 au sentafu au namba, sijui.
Hujui? Mchezaji?
Sasa kama uongozi utaona anafaa, unajua hawa wamepigiwa kura, wapigiwa kura, wajibu wao ni kusajili wachezaji na kuleta staff wa benchi la ufundi. Staff wa benchi la ufundi kama wamepropose mchezaji, mimi nani naweza kukosea? Mimi naweza nikawa najua technically kuliko kocha leo, sio sasa. Na uongozi wamewaleta wale moja ya kazi. Kwa hiyo kama huyo Jobe inawezekana nimemuona lakini nimemsahau. Sasa ndio Simba.
Hapana.
Basi labda niongee kama msimu uliokwisha, mechi nilizoangalia za Simba nadhani ni Simba na Yanga tu.
Okay.
Kwa hiyo wachezaji wengine wengi walipita kama hawakucheza ile mechi kwa hivi kuwaona. Nimeangalia mechi zao nadhani na Yanga Mechi zile mbili, moja tuliwafunga 5, nyingine tuliwafunga goli 1, au 2-1, sikumbuki tena kama kuna mechi niliangalia. Kwa hiyo inawezekana ni mchezaji mzuri, lakini Israel nimemuona. Ndio maana nimemsemea Omar akicheza, yani labda nimemuona lakini hakunipitikia, yani hakuniingia kwamba. Kwa hiyo kama uongozi technical bench wataona anafaa na hizo tetesi kama ni kweli, wajibu wetu pia ni kuunga
Okay, sawa. Labda neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa Yanga kuelekea mchezo wa kesho kule DRC.
dua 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 dua. Kazi tuachie wachezaji, sisi huku ni kuomba dua sana. Tuombe kwa dhati na tutayarishane kisaikolojia. Mpira wenyewe mnasema ni dakika 90. Likitokea la bahati mbaya hatuliombei, sio mwisho wa maisha ya Yanga, wala sio kwamba ndo tumeondoka kwenye Champions League. Itatuumiza, lakini ndio maana mimi huwa natanguliza kwa matokeo yoyote yale neno alhamdulillah, iwe tumeshinda, iwe tumedraw, tumefunga. That's the football. Kwa hiyo tuendelee kuomba, tuendelee na baraka ya siku ya leo ya Ijumaa. Watakao kwenda msikitini, watakaojaliwa basi waiombee timu yetu, na wale ambao hawatajaliwa au wako katika imani nyingine, kila mtu kwa imani yake aombe dua. Tunahitaji mpaka dua za mapagani kwa kesho, tunahitaji mpaka dua za mapagani wanaoabudu miti na masanamu, wanaoabudu paka na panya, basi pia dua zao kesho za mizimu ya babu zao tunazihitaji.
Hivi ni kweli Yanga kiwango kimeshuka? Maana mashabiki wengi wanasema kwamba Yanga kiwango cha wachezaji mmoja mmoja kimeshuka.
Swali lako la mtego, nikisema mimi sauti yenye mamlaka itakuwa sio sawa. Hilo swali siwezi kulijibu. Due respect, kuanza kuzungumza individual, mimi nikijibu inaweza ikaharibu kila kitu. Muhimu timu, lakini sio kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, kiwango kimeshuka, hapana. Mimi najijua nafasi yangu, kauli yangu inaweza ikawa kwa baadhi ya watu wasielewe, na sitaki sasa hivi nije katika hizo lugha kipindi ambacho tunaelekea kwenye mechi. Sidhani kama right question kuelekea mchezo wa kesho. Tuombe Mungu wachezaji wakapambane, timu icheze kama teamwork, tushinde, hilo ndio kubwa.
Okay, na je kwa upande wa watani zako Simba, tumeona pia Simba nao wamecheza michezo miwili, wameshinda mchezo mmoja, na nafikiri Jumapili nao wana mchezo dhidi ya Sfaxien kutokea kule nchini labda Tunisia. Unadhani nafasi ya Simba kwako unaionaje wakiwa na alama tatu mkononi, wakiwa pia wameshika nafasi ya tatu katika kundi lao?
Ni vizuri tukaacha mechi ya kesho ichezwe, alafu baada ya kesho naweza tukaizungumzia mechi ya Simba. Focus yangu hivi sasa, hata ukianza kujadili masuala ya Simba kwa kipindi hiki, nitakuwa sitendei haki klabu yangu, lakini siwatendei haki hata Simba wenyewe. Wao wenyewe Simba wenyewe sasa hivi wanaangalia kesho Lubumbashi kuliko mechi yao Jumapili. Yaani wamekaa hivi wanasubiri sasa, alafu tena tuanze kuwazungumza. Mimi nadhani tuache mechi yao. Tukimaliza kesho tutazungumza, na hata kutokea huko Mbeya tuna watu wetu wa kamera huko, kwa tutasema kuhusu mechi yao.
Basi sawa, shukrani.
Asante.
Huyo ni mkurugenzi wa Manara TV Haji Sunday Manara. Kikubwa amesema kwamba ni dua kuelekea mchezo wa kesho kule DRC Congo, Young African dhidi ya TP Mazembe. Mimi ni Striker Hodari, ni wapo dimbani mwa Juma Twahiru na hii ni Manara TV.